Karibu tena mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, na leo ni siku nyingine katika kipindi hiki cha biashara za town, na kama unavyoona hapa sehemu tulipo, unaweza ukaguess ni kampuni gani ambayo tumeitembelea. Leo tupo katika kampuni hii ya Jema Africa Limited, na hawa wanahusika na uuzaji wa vitu vya electronics. Sasa tutajua ni vitu gani ambao wanahusika navyo na wanavipataje na wanaviuzaje. Kama unavyoona hapa tupo na dada ambaye pia ni mhusika katika kampuni hii na ndo atatupa madini yote ambayo yanaendelea katika kampuni. Dada, mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi, mzima kabisa.
Nzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Rufina Michael.
Okay. Kwanza kabla tujaendelea, unaweza ukatuambia hii kampuni inadili na vitu gani?
Sisi tunadili na kuuza laptops kwa jumla na rejareja, lakini pia tunauza vinanda vya makanisani.
Aha, ni hivyo tu au kuna vitu vingine tena?
Tuna vitu vingine, tunafanya pia clearing, tunafanya logistic, tunasafirisha mizigo, tunauza chemical, lakini pia na kuchenjua madini.
I see, kumbe kampuni ni kubwa sana.
Yeah, kabisa.
Aha, kwanza hapa mna uwezo wa kuuza kompyuta kama ngapi?
Tunaweza kuuza kompyuta nyingi kama unavyoziona ni nyingi, karibia pisi 1,000, 2,000 zinatoka.
Okay. Na wateja wenu sana ni watu gani?
Wateja wetu wengi ni wa jumla, wateja wa jumla ambao wao wanaenda kuwauzia wauzaji wadogo, watumiaji wa mwisho.
Aha, kwa hiyo sasa hapa tunaangaliwa na watu ambao wanatamani pia kufanya biashara, si ndio? Na nataka tuambie kwamba inawezekana kufanya biashara ya kompyuta kama hivi. Nyinyi mnapata wapi hizi kompyuta zenu?
Si kompyuta zetu tunaziimport kutoka Japan.
Kutoka Japan direct?
Yes, Japan kabisa.
Aha. Kwa hiyo sasa inawezekana kwamba mtu akitaka kufanya biashara anaweza akaja yeye akaepuka ule usumbufu wa kufuata vitu Japan akaja kuchukua kwenu hapa.
Kabisa kabisa. Na uzuri wa kwetu sisi, hata kama mtu anataka kutoka Japani, tunaweza kumfanyia connection kwa sababu connection yetu sisi ni rahisi. Usumbufu wa clearing, sisi tuna kampuni ya clearing. Kwa hiyo mtu ataagiza mzigo, tutakuja tutamfanyia clearing, atakuja kuchukua mzigo wake hapa.
Okay, sasa kwa mfano mtu anaangalia sana anataka kumfanyia hizo process, utaratibu upoje ambao mpaka mtu aweze kupata hiyo, aweze kupata mzigo wake?
Atakuja ofisini, atasema ni product zipi anataka, kama ni laptops atasema ni brand gani, model gani anazozitaka. Then sisi tutawasiliana na watu walioko Japani, then wao watatuambia kama zinapatikana, ambazo zitapatikana pia watasema. Baada ya hapo zitawekwa kwenye meli, zitafika. Zikifika hapa tutafanya clearing wenyewe. Tukishamaliza clearing zitafika ofisini. Zikifika hapa ofisini tunampigia simu, anakuja kufuata mzigo wake kiurahisi.
Aha, kwa hiyo hii ofisi na sana sana inahusika kwa kuuza jumla.
Yes, kwa kuuza jumla. Japo watumiaji wa mwisho pia wapo, lakini ni kwa uchache kidogo. Sio sana.
Aha, kwa hiyo pia kuna mtu anaweza kaja anataka pisi moja, pisi mbili.
Yes, anapata.
Aha, anaruhusiwa kuja. Kwa mtazamaji wa BENCICO Creativity Tanzania, unaelewa kitu kinachoendelea hapa ni kompyuta zipo nyingi sana. Kompyuta za aina, ni laptop tu au desktop pia zipo?
Desktop pia zipo.
Aha, kwa hiyo hapa ni kompyuta za aina zote.
Yes.
Aha, pia tumeona vinanda. Vinanda na aina ya vinanda ambavyo tumeviona hapa nadhani ni sana sana ambao mnatumika kwenye makanisa Katoliki na KKT, na watumia vinanda vikubwa vile.
Na KKT. Yes.
Vile vidogo hamuuzi.
Vile vidogo hapana, labda kuagiza kwa mmoja mmoja.
Aha. Kwa hiyo inakuwaje kwa mtu pia ambaye anataka kufanya biashara ya vinanda?
Kwa mtu anataka kufanya biashara vinanda pia ni kama laptops, kwamba yeye atakuja kwetu, atatuambia nini anataka, then kama kipo tutampa, kama ni vya kuagiza tutamwagizia. Process ni zile zile, clearing tunafanya wenyewe free
Kwa mtu anaweza kaagiza hapa vinanda kwa jumla na vinatosha, mnaweza mkauza kama vinanda vingapi?
kabisa. Inategemea na mteja anahitaji nini.
Kwa mtu akija akisema mimi nataka vinanda 80 hapa, analetewa bila shida kabisa.
Analetewa. Analetewa kabisa bila shida kabisa.
Na hii biashara ni nzuri kiasi gani? Yaani mtu anaweza kaona, kwa sababu kuna mtu mwingine labda anatafuta biashara ya kufanya, hajawahi kufanya biashara, atajuaje kama hii biashara ni nzuri inalipa? Hem, tuambie kwanza kuna upande wa positive effect na negative, kwa sababu najua pia kuna madhara yake. Tuambie kwanza kuna faida, inakuwa na faida gani?
Kila biashara ina faida na hasara pia, lakini kwa faida, faida yake ya kwanza, laptop haziharibiki. It's not a perishable product.
Yes.
Si ndio? So mtu anaweza akachukua hata kama haitauzika, hata kama ni miezi 6, thamani yake inabaki pale pale. Haiwezi kubadilika, sio kama kitu kitaharibika au kita expire, hapana. Kwa hiyo ndo faida ya kwanza. Lakini pia ni product ambazo tunaweza tukasema unanunua kwa bei ya chini kidogo, una uwezo wa kuiuza wewe kwa bei ya juu kutokana na uhitaji wa wateja wako wewe. Yes.
Okay.
Sasa hizo ni faida za mtu ambaye akitaka kufanya biashara ya kompyuta. Sasa pia kuna hasara ambazo au changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye biashara kama hii. Hem, tuambie nazo kidogo, ni changamoto gani?
Of course changamoto zipo. Changamoto kubwa ambayo ninaweza nikahisi ipo ni sio biashara ya kutoka kwa haraka kama tuseme biashara za vitu vidogo, as bei zake unajua zilivyo 400,000, 500,000, 600,000, 700,000. Sio biashara ambayo mtu atatoka tu nyumbani kwake atajisikia atanunua. Mtu lazima plan kuja kununua. So I think that's the only hasara kwenye hicho.
Na haujai kuimport labda laptops alafu kaja kukuta ni mbovu au vipi?
Changamoto katika biashara zipo. Yes, inatokea.
Kwa hiyo hapa pia mnahusika na kutengeneza?
Yes.
Aha. Na what about ile mtu amenunua laptop, ana laptop yake anataka kufanya top up?
Kwa hiyo hatujafanya kwa sasa hivi kwa sababu mostly tunadili na wholesalers.
Okay.
Kwa hiyo hivyo kufanya top up hapana.
Okay. Nadhani mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity unaelewa vizuri na unajifunza kitu ambacho kinafanyika katika kampuni hii. Sasa tunaenda break fupi, alafu tukirudi nitakwambia nini ambacho kinafuata. Okay, mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, tumerudi tena kwa mara nyingine na kipengele ambacho kinafuata sasa hivi tunataka kujua vitu kidogo vya kutuchangamsha kidogo kwenye hii biashara, si ndio? Najua hamna biashara ambayo inafanyika bila wale watu, kuna baadhi ya wateja wakorofi sana.
No.
Ehe, sasa kuna hii biashara, mtu ambi tupe experience moja ambayo ushakutana nayo. Eh?
Experience kubwa ni mteja kuagiza alafu haji kuchukua.
Yaani anaagiza kutoka hapa, anakuambia nimwagizie nje alafu aje kuchukua.
No. Yaani kwamba labda ameona tangazo labda Instagram, alafu anakujia nataka PC fulani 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 niandalie nakuja.
Yeah.
Alafu hatokei.
Alafu anapotea. Kwa hiyo inamaanisha pale mmeshamfungashia kila kitu, mnamsubiria.
Yes, umeshaandaa kila kitu kwenye PC, yani kila kitu unasubiria mteja kupigia simu kwamba nitumie sehemu fulani. Haji.
Na hao mnakuwa mnadili nao kinamna gani?
Kama hiyo kwa sababu tayari mzigo sio kama nimetuma mkoani, mzigo bado tayari ninao mwenyewe. Haina shida, unarudisha mzigo wako.
Unarudisha tu, lakini roho inauma sana. Sasa kuna ile, unajua kuna muda mwingine bwana kwenye biashara anaweza kaja mteja. Kwanza mteja ambaye yeye ana doubt, yani ukimwambia tu bei anaona kama huyu mbona hii bei hapana sijui nini. Yani anakuwa anakuja. Unajua kuna mtu anakuja ni kama ameenda kwenye vita, yani anakuja anajitetea kule hela yake, yani anataka kushusha hadi mpaka hiyo ishe kutokea.
Mara nyingi inatokea
Ehe, ili hem tupe mfano, yani siku moja ambayo ishe kutokea ilikuwaje?
kwa sababu wateja wengi wanapenda kufanya comparison ya bei. Kabla hajaja hapa kwangu tayari ashapita huko page nyingi ameshaona, si ndio?
Yeah.
Kwa mpaka akifika hapa kwangu anakuambia mbona sehemu fulani inauza sehemu kitu fulani. Lakini wateja kitu ambacho wanatakiwa kujua. Mimi ni kila mtu anavyoagiza anajua thamani ya mzigo wake mpaka umefika hapa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anavyouza alafu anasema kwamba bei yangu mwisho hapa, wasione kama tunakuwa tunawaonea, lakini hapo ndio inakuwa ni range yangu ya faida, yani hapo ndo mwisho kuiona.
Okay.
Yes.
Sasa najua ni watu wengi sana ambao wanauza laptops, wanauza vitu kama hivi. Ni namna gani ambao wewe unajitofautisha na hawa wauzaji wengine?
Ukiingia kwenye market kuna baadhi ya vitu unatakiwa kuvizingatia, na kwa jamii zetu tuseme hata Tanzania, wateja wengi wana deal sana na issue ya price. So ukiingia sokoni unatakiwa kuzingatia sana swala la bei.
Okay.
Yes, kwa hiyo kitu ambacho tumekizingatia sana na kujitofautisha na watu wengine ni jinsi ya kuuza price products zetu.
Unafanyaje marketing ya bidhaa zako?
Marketing tunayofanya mara nyingi tuna door to door ambayo tunawapitia wateja huko madukani, lakini pia tunafanya social medias. Yes, that's the most.
Aha. Okay. Nadhani umetufungulia dunia vizuri kwa sababu kuna baadhi ya watu hawaelewi biashara za laptop zinakuwaje. Lakini pia wakati mtu akiwa anataka kuwa na biashara kama hii lazima awe na mtu ambaye ndiye ni fundi sana wa kompyuta, kwa sababu kuna saa nyingine labda zinakuwa zinazingua kitu fulani.
Yeah, lazima uwe na fundi kama pale kwetu umeona kuna mtu yupo kwa ajili ya kama imezingua kitu fulani anaweza kufungua na kuangalia ina tatizo gani. Yeah.
Sasa ukiwa unaagiza kwanza mkiagiza nje mnaagiza kama pisi ngapi?
2000.
Yeah.
Kwa maanisha mnaweza mkaagiza container zima.
Mostly tunaleta container nzima.
Aha. Sasa na mkiwa mnaagiza kwa mfano, wale watu ambao mmeagiza kule mnawaamini kiasi gani? Kwa sababu kama hizo ni nyingi sana, inawezekana ukawawekea zingine mbovu katikati nini kwa kitu kama hivyo.
As kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Jema Africa ni kampuni kubwa. Sisi pia tuna partners Japan.
Aha.
Yes, kwa kuna tuna watu ambao tunawaamini sana walioko kule ambao tunafanya nao kwa sababu hatuna product moja. Tuna electronics, tuna minings, tuna products nyingi. Kwa hiyo tuna watu kule Japan ndio. Kwa tunayemwagiza kutoka Japan tunamwamini.
Kwa lazima wakague moja moja kabla hazijaja.
Kabisa.
Okay, asante sana. Kwa hiyo tunaenda break fupi, pia tunakuja kumalizia, tutakuja kuangalia ni product gani ambazo zipo, jinsi zilivyo na wanapatikanaje kwenye social medias, ili ukiwa unahitaji kufungua biashara yako ya kuuza laptop au ukiwa unahitaji labda kununua laptop yako kwa ajili ya matumizi yako, inakuwa ni rahisi kwa wewe kujua. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity, ubunifu unaendelea. Tena na tunamalizia tukiwa katika kampuni hii ya Jema Africa Limited. Sasa tunataka kujua kwamba ni bidhaa za aina gani ambazo zinapatikana hapa. Hem, tuambie kwanza ni kampuni gani za laptop ambazo mnakuwa nazo?
Kampuni za laptop tunazo almost zote. Tuna Lenovo, tuna HP, tuna Dell, tuna iMac pia, tuna Vivo, tuna Sony. Yes.
Kwa hiyo mtazamaji, kama unahitaji laptop ya aina yoyote, kampuni ya aina yoyote, nadhani hapa inaweza kupatikana.
Kabisa.
Hata kama haipo mnamwagizia, si ndio?
Kabisa.
Okay, kwa hiyo ni kampuni ya aina yoyote ambayo unaijua wewe ya laptop unaitaka, unaweza ukaja hapo ukapata kwa jumla au rejareja kulingana na mahitaji yako wewe. Lakini pia tunataka kujua kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kwa majina gani?
Tukianza na laptops, Instagram tunatumia Jema_Africa_Japan. Alafu TikTok tunatumia Jema Africa_laptop. Yes, alafu kwenye vinanda tunatumia Jema Africa_vinanda.
Kuna vinanda.
Yes.
Okay, pia unaweza ukawatajia namba za simu ili kuna wengine ambao wanaweza kukutafuta direct pale.
Na namba za simu ambazo tunapatikana ni 0766 542 393.
Mtazamaji wa BENCICO Creativity, hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe channel yetu, YouTube channel yetu ya BENCICO Creativity, na Instagram unatupata kama Benkiko_creativity_tz. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana.